Aina za mboo zinazopendwa sana na wanawake. Hey, nakupenda, unanipenda kwa mboo ipi uliokuwa nayo? Ndio labda Yusufu. Je, jamani Yusufu ana mboo tamu. He, ya moto. Kikuta imesimama hadi inawaka hivi. Na isizidi ndefu sana, ndefu sana inaenda kuchokoa kizazi. Yaani mboo saizi ya kati jamani, nazo tamu jamani zile. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya vipindi vya Usiku wa Mahaba. Langu jina ni Love D, lakini kabla sijaenda mbele nikukumbushe wewe mtazamaji wa vipindi vyetu vya Usiku wa Mahaba kuweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu vya Usiku wa Mahaba kama hivi. Na leo katika kipindi chetu cha Usiku wa Mahaba nitazungumzia aina za mboo zinazopendwa sana na wanawake. Najua mboo zote ni nzuri, ni tamu, lakini ziko mboo ambazo the best kabisa ambazo zinapendwa na sisi wadada. Aina ya kwanza ni mboo nene. Jamani, mboo nene inapendwa na kila mwanamke jamani, sijui kwa nini, lakini mboo nene zina mvuto, ni tamu, zinakuwaga za moto. Kwanza mboo nene ikisimama tu, ukishika tu mpaka unaungua. Kiukweli ni mboo fulani hivi zenye mvuto wake, zenye utamu wake, na ikipata mtumiaji mzuri jamani, mboo nene inazidi utamu jamani, huchoki kuila. Ni tamu, unaweza kupenda kurudia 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 mpaka kuja kushtukia hata kutembea unashindwa, na bado unahitaji kuendelea kuila. Jamani, sio siri, chakula kitamu kinapendwa na kila mtu. Tuacheni masiala. Chakula kitamu kila mtu anapenda awe anarudia rudia kula, kama ambavyo tunavyopenda sisi kula labda biriani, kapilau, nini, unapenda hata kila siku. Ndivyo inavyokuwa kwa sisi wadada. Jamani, aina ya mboo nene jamani inapendwa. Sio kuna aina ya mboo nene alafu inakuwa ndefu ya wastani. Sio kuna kipingili kinani, kuna mboo fulani inakuwa nene afu kafupi. Kwa kweli hicho hapana, kwa sababu hicho kinakuwa hakifiki. Unakuta kimeingia yani wewe unaona ndio kwanza kama bado kiende, unavuta kumbe kimeshafika mwisho. Kwa kweli kinakuwaga kinakutoa on mood. Kwa hiyo mboo inayopendwa ni mboo nene afu kidogo iwe ndefu. Sijui kama nchi ngapi ngapi, sina uzoefu wa kujua nchi za mboo, lakini iwe kidogo ndefu ndefu afu nene. Tamu kinoma ile mboo, haichoki kulika. Yaani unaweza ukapenda tu kwa unafanya. Sio iwe tena wewe una kidole chako pengine kinene afu kifupi kama hivi, na wewe ukajihesabu kwamba na mimi ni miongoni mwa aina ya mboo inayohitajika. Hapana. Hiki mboo kinene afu kifupi kwanza vibaya hivyo. Afu haviwagi hata vitamu jamani, tuache tu masiala. Halafu mboo nyingine hii ambayo inapendwa nayo iwe nyembamba afu iwe ndefu, na isizidi ndefu sana, ndefu sana inaenda kuchokoa kizazi. Yaani iwe nyembamba saizi fulani hivi, yani kuna saizi ya kati, mboo saizi ya kati jamani, nazo tamu jamani zile. Jamani zile zimeombwa. Zile mboo ukilala jamani unaota tu jamani kama ndio labda Yusufu. Je, jamani Yusufu ana mboo tamu. He, jamani mboo gani? Mboo ya saizi ya kati jamani, sikufichi. Jamani mboo ni tamu. Jamani ni nzuri. Ina kila sifa. Na isiwe ndefu sana, iwe urefu wake wa saizi ya kati. Halafu na isiwe chembamba. Kile tena kimti kinachokoa kile, hapana. Iwe ina nyembamba ya wastani, alafu ndefu ya wastani. Jamani hizo mboo aina mbili zinapendwa sana tena sana. Sikiza sana mboo aina mbili zingine ambazo zinachukiwa na wanawake. Hao wanaume wa staili hiyo wakikosa hivyo vitu basi wawe nazo hela. Wakiwa hawana pesa, ukute mtu anakibamia kidogo kikivuliwa kama cha mtoto mdogo, basi unaisha kumdharau. Ndio uwe sasa umezaa mtoto wa kiume, unajiuliza sasa hiki si kama cha mwanangu nilichomwacha nyumbani. Jamani hiyo mboo sizipendi. Jamani hatuzipendi hizo. Unakuta kembamba hivi, unakuta kama kamti kanani, kibamia kilichozidi. Jamani ni kibaya, sio kitamu. Hata kikisimama hakipendezi. Kikilala ndo mama yangu kinakuwa kama hiki. Hasa utasema mboo kweli jamani. Unakuta kadiogo basi ataka kufikishi. Basi watu kama hao kuganda wanawake. Unakuta anakuganda kama ruba. Hata ukimwambia mimi sikupendi, hey, nakupenda, unanipenda kwa mboo ipi uliokuwa nayo? Haya, mboo nyingine ambayo tunaichukia, kembamba karefu. Jamani, sio utamchomeka nani kiboo kama hicho jamani. Si unaenda kumchokoa kizazi jamani.
Jamani, mboo aina mbili hizo hatuzipendi wanawake. Kama una aina ya mboo hizo na mwanamke wako anakwambia nakupenda, basi kuna vitu unampa, either pesa. Itakuwa kuna pesa nyingi ambayo unampatia mwanamke wako, kwa hiyo anazidi kukupa faraja kwamba nakupenda, lakini hivyo vimbo havinogi hata kidogo. Ila jamani, nene jamani, jamani, mimi hata nikeshe sichoki, nene tamu jamani, tamu ya moto kikuta imesimama hadi na wakaifi. Jamani, sio kuwa nawaponda kwa sababu ndio umeumbwa hivyo, haina jinsi. Lakini jamani, usijiongezee ongezee na midawa na minini la kuongezea mbaya, imepoza. Unajua wale kuku wa broiler, mama yangu we, yaani bora mkute mtu kaiacha hivyo hivyo, ni nyembamba kaiacha hivyo hivyo, kuna kaladha utakapata at least. Lakini ukikuta ndio ilikuwa nyembamba mtu kaikuza, jamani, libaya limepoza kama kuku wa broiler jamani. Jamani, zile zimeumbwa zile mbao ukilala jamani unaota tu jamani, kama ndio labda Yusufu. Je, jamani Yusufu ana mboo tamu. He, jamani mboo gani? Mboo ya saizi ya kati jamani, sikufichi. Jamani mboo ni tamu. Jamani ni nzuri, ina kila sifa. Na isiwe ndefu sana, iwe urefu wake wa saizi ya kati. Alafu na isiwe chembamba kile tena kimti kinachokoa kile, hapana. Iwe ina nyembamba ya wastani, alafu ndefu ya wastani. Jamani, hizo mboo aina mbili zinapendwa sana tena sana. Sikiza sasa na mboo aina mbili zingine ambazo zinachukiwa na wanawake. Hao wanaume wa staili hiyo wakikosa hivyo vitu basi wawe nazo hela. Wakiwa hawana pesa, ukute mtu anakibamia kidogo kikivuliwa kama cha mtoto mdogo, basi unaisha kumdharau. Ndio uwe sasa umezaa mtoto wa kiume, unajiuliza sasa hiki si kama cha mwanangu nilichomwacha nyumbani. Jamani, hiyo mboo sizipendi. Jamani, hatuzipendi hizo. Unakuta kembamba hivi, unakuta kama kamti kanani, kibamia kilichozidi. Jamani, ni kibaya, sio kitamu. Hata kikisimama hakipendezi. Kikilala ndo mama yangu kinakuwa kama hiki. Hasa utasema mboo kweli jamani. Unakuta kadiogo basi hataka kufikishi. Basi watu kama hao kuganda wanawake. Unakuta anakuganda kama ruba. Hata ukimwambia mimi sikupendi, hey, nakupenda, unanipenda kwa mboo ipi uliyokuwa nayo? Haya, mboo nyingine ambayo tunaichukia, kembamba karefu. Jamani, sio utamchomeka nani kiboo kama hicho jamani? Si unaenda kumchokoa kizazi jamani. Jamani, mboo aina mbili hizo hatuzipendi wanawake. Kama una aina ya mboo hizo na mwanamke wako anakwambia nakupenda, basi kuna vitu unampa, either pesa. Itakuwa kuna pesa nyingi ambayo unampatia. Haya jamani, asante, endeleeni kufuatilia vipindi vyangu jamani, tutajua mengi zaidi na zaidi. Nawapenda kiujumla.